Tayeb, qara.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: رخص للشيخ الكبير أن يفطر ويطعم عن كل يوم مسكينا ولا قضاء عليه. رواه الدارقطني والحاكم وصححه.
Tayeb, kisha akataja Al-Hafidh ibn Hajar hadithi Ibn Abbas au athar Ibn Abbas qala radiyallahu anhu rukhisa lishaykh al-kabir, pameruhusiwa kwa mtu mzima ayuftira, afungue, wa yutima an kulli yawmin miskina, na alishe kutokana na kila siku ya funga maskini, wala qadaa alayhi, na wala hapana kulipa juu yake. Rawahu Daraqutni wal Hakim wa sahahahu. Pameruhusiwa kwa mtu mzima asiyeweza kufunga, wakifunga kwa shida, ayuftira wa yutima, ameruhusiwa yeye afungue kisha alishe an kulli yawmin miskin, kila siku amlishe maskini, amlishe maskini mmoja, wala qadhaa alayhi, kisha hakuna kulipa juu yake. Rawahu Daraqutni wal Hakim wa sahahahu. Tayib, al-athar sahih, athari hii ni sahihi, ijapokuwa tegemezi au tegemeo la Ibn Abbas radhiallahu anhu ni aya ambayo ipo kwenye suratul Baqara. Tegemeo lake ni aya wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Baadhi ya qira'a wa ala alladhina yutawwaqunahu, na wale ambao wanaweza kufunga kwa kujilazimisha, hawawezi lakini wakijilazimisha hivyo, basi hawa wanaruhusiwa kufungua alafu akatoa fidia. Ibn Abbas anasema ikiwa asili ya aya ilikuwa mwanzoni ilipofaradhishwa somo ya Ramadhani, alikuwa mtu anayetaka, mtu mzima tu anayetaka kufunga anafunga, na anayetaka kufungua anafungua na analisha maskini. Ndio maana ya aya. Kwa hivyo Ibn Abbas anasema yule ambaye atakuwa ana shida ya kufunga, mimbabi aula, katika mlango wa bora zaidi yeye akafungua alafu akalisha maskini. Lakini hii aya ni mansukha, imefutwa na hadithi ya Salama ibn al-Akwa Sahih Bukhari inaashiria hilo, kuja kutoa taaliki hiyo. Alhasil kwamba Al-Hafidh ibn Hajar ametaja hii athar Ibn Abbas kama ilivyo kwamba mtu mzima anaruhusiwa kufungua, ambaye anafunga kwa shida au hawezi, yeye afungue na alishe maskini kila siku. Al-Hafidh ibn Hajar ametaja hii athar akiwa na maana kwamba kwa mtu mzima au mwanamke bibi kizee, al-ajuz, al-mar'atu al-ajuz, alladhaini au alladhani la yutiqani siyama, ambao hawawezi kufunga, anna lahum al-fitra wal-it'am, kwamba hawa wana juu yao wanaruhusiwa kufungua na kulisha, kutoa fidia maana yake. Kwa dhahiri ya masala yako hivi, kwa itifaki ya maulama wote, mtu mzima anaruhusiwa kufungua, yani mzee yule ambaye hawezi kufunga au bibi kizee aruhusiwa kufungua ndani ya Ramadhani. Lakini waka al-khilafu fi ilzam al-fidya, imetokea khilafu kumlazimisha kutoa fidia, kulisha maskini. Baina ya ulama kuna khilafu kubwa, kina Ibn Abbas na wengine, na kauli ya jumhur wao wanasema atoe fidia, annahu yufdi, afungue na atoe fidia. Wamekwenda wengi katika msahabu ya kauli hiyo Ibn Abbas na wengine, kwa mujibu wa aya ambayo nimeashiria hapo juu, qala alladhina yutiqunahu wa fi qiraa yutawaqunahu fidyatun ta'amu miskin, wale ambao wanajilazimisha basi wao watoe fidia, wafungue watoe fidia, walishe maskini. Kwa hiyo wamekhtalifiana maulama, hii ndio kauli ya jumhur. Wa dhahaba ilayhi jamu min as-sahaba, wengi katika masahaba wamekwenda na kauli hiyo, kauli ya kutoa fidia, na baadhi yao wakasema hapana ulazima wa fidia, swala la fidia halipo kwa sababu hakuna dalili. Na hiyo ndio kauli ya Imam Malik, na amerejesha kauli hiyo Ibn Hazm al-Andalusi katika al-Muhalla alipotaja masala ya 770 akasema suala la kulazimisha fidia kwa Sheikh al-Kabir au al-mar'a al-ajuz Kwa mtu mzima au bibi kizee asiyeweza kufunga, swala hili halina dalili, na ndio kauli alitaja Ibn Abdul Barr, wasema hakuna dalili. Ama aya asema, ama aya iliyotumia Ibn Abbas, aya hiyo ni mansukha, imefutwa na hadithi ambayo ameitaja Imam al-Bukhari ya Salama bin al-Akwa. Hadithi ya Salama inaashiria kwamba watu zamani walikuwa wakikhiarishwa kwa mujibu wa aya ambayo nimeitaja, walikuwa wakikhiarishwa baina ya kufunga au kutoa fidia. Mtu akiwa mzima tu akhiarishwa. Ibn Abbas akaona basi mtu akiwa ana dhaifu, ana ugonjwa au akiwa ni mtu mzima, mimbabi au ya huyo atoe fidia. Kwa Ibn Abbas akatoa istimbati hiyo. Lakini sasa istimbati hii ingefaa ingekuwa pia angalau kuna bado aya inafanya kazi, lakini aya imefutwa kwa sababu Salama ibn Akwa anasema ilikuwa watu wafanya hivi zamani, fanasakhatuhu qawluhu ta'ala faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Aya hii imefutwa na aya ambayo inasema yule ambaye atakuwa hadhiri mwandamo ukampata yeye basi afunge. Aya hii ikawa imefutwa na aya hii. Kwa hiyo aya hii imefutwa na hii aya kwamba lazima sasa kila mtu afunge. Kwa hiyo kauli yenye nguvu ni kauli ambayo imetaja Imam Malik, Ibn Hazm, Ibn Abd al-Barr na wengine na jamaa na sahaba pia wako baadhi ya masahaba wamekana na kauli hiyo kwamba hapana fidia, anaruhusiwa kufungua. Umeeleka. Lakini sasa pia wa ala kauli jumhuri ahli al-ilm, juu ya kauli ya jumhur ambayo ndo bihi al-amal, watu wengi wafanya kazi kauli hii kwamba mtu mzima anatoa fidia au mgonjwa anatoa fidia. Kwa mujibu wa kauli ya jumhuri ambao watu wengi wafanya kazi, wao wenyewe wamekhtalifiana miqdari ya fidia, kiwango cha fidia ni kiwango gani cha fidia, na khilafu yao ni dalili ya kwamba jambo hili halina nini, halina nas. Si kama mnaelewa masala hayo. Ukwenda jeshi, unaelewa? Umeelewa vipi? Polisi, umeelewa? Umesemaje?
Sema kwa yule ambaye ni bibi kizee au mzee ambaye hajiwezi kufunga, je, ni lazima na mimi kutoa fidia ndani yake? Na wengineo hivyo wanaenda kwamba anatoa fidia, lakini kauli ya Ibn Malik na wengine nasema atatoa fidia.
Na kwa mujibu wa kauli ya jumhuri wao pia wamekhtalifiana. Kule kukhtalifiana ni dalili ya hakuna nas, hakuna dalili. Na rajih kwa upande wao jumhur hakuna miqdari maalum, hakuna kiwango maalum. Baadhi yao wamesema nusu saa au kilo 1.5, baadhi ya ulama wasema hivyo, au nusu ya pishi. Nusu ya pishi itakuwa ni kilo 1.5. Ukisoma vitabu vingi vya maulama wanataja hii kauli kwamba fidia kiwango chake ni kilo 1.5 au nusu saa, nusu ya pishi moja ambayo kiwango chake itakuja pale pale nusu saa, kilo 1.5. Kwa anakuwa anatoa kila siku hivi. Lakini imekuja athari ya Anas bin Malik, sababu ni Umar radhiallahu anhu, kwa dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba alimuombea kwa Allah, Allahumma barik lahu wa atilu fi umri, ewe Allah mbariki Anas na umpe umri mrefu mfano wake na mkithirishie familia yeye na mali. Ikawa kama alivyosema sallam, kama alivyoomba dua, akapewa umri mrefu Anas, na ikafika mahala amekuwa ni mtu mzima mpaka hawezi kufunga. Fakana Anas yut'im, akawa Anas analisha. Sababu yao pia wamechukua hii, lakini ni ijtihadi Anas. Fa at'ama al-lahma wal-khubz, Anas akawa analisha nyama na mkate au na chapati. Waarabu ita khubz chapati au mkate au vitu ambavyo vitengenezwa na ngano waita khubz, chapati inaitwa khubz. Kwa hiyo Anas akawa alisha nyama, tengeneza mchuzi wako pale na chapati, mtu anakula basi. Kwa hiyo yaashiria kwamba hakuna kiwango maalum, akifanya hivi sawa. Tayeb. Kwa hiyo ni yale aliyokusudia Ibn Hajar tushaona, Lakini pia maulama wanataja masala mengine kwa mgonjwa ambaye hatarajiwi kupona. Mgonjwa ambaye anatarajiwa kupona, wazi jambo lake liko wazi, atakana anaruhusiwa kufungua, alafu atakuja kufunga qadhaan, kulipa. Ama yule ambaye hatarajiwi kupona, hukumu yake ni hukumu ya Sheikh al-Kabir na al-mar'a al-ajuz. Mgonjwa asiyetaraji kupona hawezi kufunga na hataraji kupona, hukumu yake ni hukumu ya Sheikh al-Kabir na al-mar'a al-ajuz, kwa mujibu wa haya masala ambayo tumetaja hapa. Tukisema kauli raji ni kwamba hapana fidia, kwa maana ataruhusiwa yeye kufungua na hatalazimika kutoa fidia, labda akitaka yeye mwenyewe, akiamua yeye mwenyewe afanye. Na hivyo hivyo pia man khafa al-halak, yule ambaye atahofia kuangamia kwa sababu ya saumu, akaogopa kupata matatizo kwa sababu ya kufunga, huyu pia atafungua, lakini yeye yalzamu al-qadha, atalazimika kulipa baadaye akiwa sawa sawa. Na masaili mengine maulama wanayataja masala ya mjamzito na yule anayenyonyesha. Kauli ziko karibia nne wametaja maulama au tano, na kauli ambayo ni aqrab ila sawab annahuma yuftirani wa yut'imani wala fidya. Walhamil almurdhi wa yaqdiyani wala fidya. Alhamil almurdhi, mjamzito na anayenyonyesha, kauli ya nguvu ni kwamba wanaruhusiwa wao kufungua na watakuja kulipa, wala hapana fidia, kwa sababu ya hadithi ya Anas, na haijataja masala ya fidia. Lakini Ibn Hazm yeye amekwenda na kauli ya kwamba wataruhusiwa kufungua wala qadhaa alaihim, wala hakuna kulipa. Ibn Hazm amekwenda na kauli hiyo, wala it'am, na wala hakuna kulisha, hakuna fidia au kulisha. Lakini kauli sahihi kama tulivyosema kwamba wao wataruhusiwa kufungua na kuja kulipa baadaye, lakini hapana fidia, hapana fidia kwao. Na vile vile pia mwanamke ambaye amechukua ajira, kazi yake ni kunyonyesha watoto wa watu, naye pia ataruhusiwa, ataingia kwenye hukumu hiyo ya ruhusa ya kufungua na kuja kukidhi au kuja kulipa baadaye. Ama alhaidh wal nufasa, mwenye hedhi au mwanamke ambaye kwenye hedhi ambaye ana nifasi, saumu yake si sahihi, yani atakana afungue alafu atalipa baadaye. Mwendawazimu pia halazimiki kufunga. Ama almujahid fi sabilillah, yeye ana ruhusa pia kama tulivyosema kule mwanzo. Tayeb, soma hadithi hiyo.
وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: هلكت يا رسول الله. قال: وما أهلكك؟ قال: وقعت على امرأتي في رمضان. فقال: هل تجد ما تعتق رقبة؟ قال: لا. قال: هل تستطيع أن تصوم شهرين متتابعين؟ قال: لا. قال: هل تجد ما تطعم 60 مسكينا؟ قال: لا. ثم فأتي النبي صلى الله عليه وسلم بعرق فيه تمر، فقال: تصدق بهذا. فقال: أعلى أفقر منها، فما بين لابتها أهل بيت أحوج إليه منها. فضحك النبي صلى الله عليه وسلم حتى بدت أنيابه، ثم قال: اذهب فأطعمه أهلك. رواه السبعة واللفظ لمسلم.
Kisha kataja rahimahullah ta'ala hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala, Abu Huraira anasema jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala, alikuja mtu mmoja mpaka kwa Mtume sallama, kisha akasema halaktu ya Rasulullah, nimekwishaangamia ewe Mtume wa Allah. Qala wama ahlakak, akasema nani kipi ambacho kimekuangamiza? Qala waqatu ala imraati, sema nimeanguka kwa mke wangu, yani nimeangukia kwa mke wangu fi Ramadhana, mchana wa Ramadhani, maana amemuingilia mke wake. Faqala sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume alayhi salatu wasalam, hal tajidu ma tu'tiqu raqaba, je, unapata wewe ambacho kwayo utaacha mtumwa huru? Yani Ambaye ni mu'mina. Fahal tajidu ma tutiqu raqaba, je wapata wewe ambacho tutiqu raqaba, utaacha kwayo mtumwa huru? Qala la, sema hapana. Qala fahal tastati'u an tasuma shahrayn mutatabi'ain, je waweza wewe ukafunga miezi miwili mutatabi'ain mfululizo, yani hali ya kufuatana, shahrayn mutatabi'ain, miezi miwili mfululizo. Qala la, asema hapana. Qala fahal tajidu ma tut'imu 60 miskina, je wapata ambacho unaweza ukalisha maskini 60? Fahal tajidu, je utapata wewe ma tut'imu, ambacho kwayo utalisha 60 miskina, maskini 60? Qala la, asema hapana. Akamtajia vitu vitatu, na hiyo ndiyo kafara itakuja ya mtu ambaye atamuingilia ahli yake mchana wa Ramadhani hali ya kuwa ni aliman bitahrim, anajua juu ya uharamu wa jambo hili. Thumma jalasa, kisha kakaa. Fautiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bi'araqin fihi tamrun, akaletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam chombo au kikapu fulani, fihi tamrun, pana ndani yake tende. Faqala, akasema tasaddaq bihadha, katoe sadaka kwa hiki. Tasaddaq bihadha, katoe sadaka hiki. Faqala a'la afqara minna, kisha akasema yule bwana, a'la, je nikatoe juu ya ambaye afqara minna, ni maskini kuliko sisi. A'la hal ala hal unfiquhu ala man afqar, yani maana yake ni je nikaitoe juu ya ambaye ni fukara kuliko sisi? Umeelewa tafsiri yake? Ala hal ala, je nikatoe kwa yule ambaye afqara minna, ni fukara kuliko sisi? Ni kwa maana kwamba hakuna ambaye ni fukara kuliko sisi, nikamtafuta fukara kuliko zidi sisi. Fama baina labitaiha, katilia mkazo maana yake hakuna. Asema hapana baina ya majabali haya mawili, ahla baiti au ahlu baiti, watu wa nyumba, ahwaju ilayhi minna, wanahitajia hiyo sadaka minna kuliko sisi. Fama baina labitaiha, hapana baina ya majabali haya mawili, yani taja kama ashiria Makka au Madina hivi. Ahla baitin, watu wa nyumba, ahwaja ilayhi, wenye haja zaidi, mahitajiwe zaidi, ilayhi, na hiyo sadaka, minna, kuliko sisi. Fadhahika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akacheka Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatta badat anyabuhu, mpaka yakadhihiri meno yake ya aniyab. Aniyab ni meno ambayo yako baada ya athania, baada ya meno ya mbele, meno yanayofuatia inaitwa aniyab. Manake chongo zetu hizo chongo, sisi tusema nini sisi. Thumma qala, kisha akasema, idhhab fa'at'imhu ahlak, basi nenda kalisha hiyo sadaka ahli zako, familia yako. Rawahu al-khamsa wal lafdhu li-Muslim, wametaja khamsa lakini lafdhi hii ni ya Muslim. Hadithi iko wazi na muradi wa al-Hafidh al-Musannif rahimahullah ta'ala bihadha al-hadithi wadih dhahiran, wa huwa dhikru kafarati al-mujami fi nahari Ramadhan, naye ni kutaja kafara ya aliyeingilia mchana wa Ramadhani hali ya kuwa mutaammidan wa muqiman, hali ya kuwa amefanya kwa makusudi, lakini pia amefanya hali ya kuwa yeye si msafiri, kwa sababu kama alikuwa amesahau tumeshasema hukumu yake, sawa. Kama atakuwa ni jahilan bil hukm au hukm at-tahrim, kama atakuwa ni hajui hukumu ya kuwa ni haramu, pia tumetaja hukumu yake. Tumetaja hukumu yake. Hukumu yake ni haifunguzi.
Lakini huyu atakayefanya hali ya kuwa afanya kwa makusudi, hajasahau, anafahamu, hata kama ataghilibiwa na shahawa zake, anafahamu haramu na wala hajasahau. Muqiman, lakini hali ya kuwa pia yeye ni muqim, yani si msafiri, tofauti na akafanya hivyo yeye ni msafiri. Sababu kwenye masala ya safari kumwingilia hali yake kuna khilafu baina ya ulama. Je, pana kafara inafaa waifai au pana kafara? Kuna khilafu baina ya ulama. Wale ambao wasema kwamba illa ya kufungua ni mwezi wa Ramadhani, safari umefungua kwenye safari kwa sababu ya kuangalia mwezi wa Ramadhani na utukufu wa Ramadhani, haitoruhusiwa kumwingilia ahli yako hata kama umefungua ndani ya Ramadhani kwa sababu ya udhuru wa kisheria. Lakini wale ambao wasema jambo linarudi kwenye somo yenyewe, basi anasema kwamba hakuna shida mtu akafungua na akamwingilia ahli yake. Wa hadha huwa dhahir, wallahu a'lam. Na hii ndio kauli sahihi, wallahu ta'ala a'lam. Sikumbuki al-Alama al-Fawzani kama vile amekwenda na kauli ya kwanza ambayo nimeashiria, lakini kauli ya jumhuri ni hiyo ambayo tunasema kwamba atakayekuwa safarini akafanya jimaa, basi yeye atakuwa amefungua tu, atakuja kulipa saumu yake. Kwa hiyo kafara ya aliyemuingilia ahli yake mchana wa Ramadhani yale ya makusudi na hakuwa kwenye safari, huyo atakana atoe kafara kwa utaratibu uliokuja hapo. Kwanza kabisa kumwacha mtumwa huru, au kufunga miezi miwili mfululizo, au kulisha maskini 60. Atafanya mojawapo, lakini atalipa pia siku ile. Ulikuwa unataka kuuliza, atalipa ile siku. Ulikuwa unauliza,
Ni kwamba nani kuhusu nani mwanaume safarini, kwamba anamuingilia nani ahli yake. Sasa huyu ahli yake na maana yeye hukumu yake ikoje? Na maana yeye alikuwa na saumu.
watakuwa wamefungua wote,
Kwa upande wake hapo madhambi.
nitataja hapa, lakini kama wako safarini wote, yeye na ahli yake watahesabika wamefungua na watabidi wailipe ile siku. Sawa, watabidi wailipe ile siku. Ama kama ahli yake sasa yeye yupo tu na imetokea ameshindwa kuelewa na kadha, hali yake kwa nyumbani, labda alisafiri mahala, alikuwa mahala fulani, ile jambo lingine. Mwanamme yeye yuko kwenye safari, mwanamke atabaki hana jambo lolote, atalipa ile siku pekee. Sasa mwanamme atatoa kafara hiyo, lakini maulama wakakhtalifiana, je, mwanamke pia atalazimika kutoa kafara? Baadhi ya ulama wakasema kama atakuwa hajalazimishwa, baadhi yao wakasema itabidi atoe kafara na yeye. Lakini kauli ya kwamba hapana kafara, hajalazimishwa, lakini hapana na yeye pia amefanya jambo hilo kama yule mwanamume. Kauli ya maulama wengi wasema hapana kafara ndani yake, na ndio adhhar ya kauli ya maulama wengi, kwa sababu ya dhahiri ya hadithi. Dhahiri ya hadithi inaonekana yule mwanamke yeye hakuambiwa atoe kafara, hakuambiwa atoe kafara. Wallahu a'lam. Tayeb, qra.
وعن عائشة وأم سلمة رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصبح جنبا من جماع ثم يغتسل ويصوم، متفق عليه. زاد مسلم في حديث أم سلمة: ولا يقضي. وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من مات وعليه صيام صام عنه وليه، متفق عليه.
Kisha kataja rahimahullahu ta'ala hadithi ya Aisha na Ummu Salama radhiyallahu anhuma, qalat anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wamesema hakika Mtume sallama kana yusbihu junuban, alikuwa akipambaukiwa hali ya kuwa na janaba, min jimai, kwa sababu ya kuingilia. Thumma yaktasilu wa yasum, kisha anakoga na anafunga. Muttafaqun alayhi. Wazada Muslimun fi hadithi Ummi Salama wala yaqdi, na wala alikuwa halipi. Hadithi iko wazi na makusudia al-Hafidh Ibn Hajar bi hadha al-hadith anna man adrakahu al-fajr wa huwa junubun yasihhu sawmuhu wa huwa madhhab jumhur ahli al-ilm. Makusudio ni kwamba yule ambaye itamdiriki yeye alfajiri na yeye akiwa na janaba, saumu yake ni sahiha.
Ni sahihi, na hiyo ndio kauli ya jumhuri ya ahli ilmi kwa sababu ya hadithu al-bab, kwa sababu ya hadithi ambayo iko kwenye mlango wetu ambayo tumeiona, hadithi ya Aisha na Umm Salama. Mwanzoni zama za masahaba kulikuwa kuna khilafu ambayo ilikuwepo, na pia mwanzo zama za tabi'in kulikuwa na khilafu, kisha baadaye ikathibiti ijma, sababu Abu Huraira radhiallahu anhu alikuwa akitoa fatwa ya kwamba somo inabatilika, lakini baadaye ikatulizana ijma kwamba atakayeamka alikuwa na janaba ataoga, somo yake ni sahihi. Ama yule ambaye sasa atasikia adhana ya alfajiri na alikuwa anafanya jimaa na ahli yake akaendelea kwa makusudi, hapo kuna khilafu ya ulama, au ni sahihi, somo yake itakuwa ni batili. Simeelewa masala haya. Kuna wengine yani hawawezi. Sababu ni faida. Kuna watu ni wadhaifu, lakini wako wanaume anaweza kuacha. Hiyo masala pia kafara mukhtalifiana na mfano wake. Ala kulli hal. Wa ana Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man mata wa alayhi siyam, hakika Mtume sallallahu amesema yeyote ambaye atakufa na juu yake panafunga, alikuwa anadaiwa maana yake. Kwa maana hapa anakusudiwa ni yule ambaye alifungua mathalan kwenye mwezi wa Ramadhani kwa udhuru, alafu Ramadhani imekwisha akapata afya, baada anadaiwa siku moja au siku mbili au siku 10 au 15. Yule ambaye alipata kitambo cha kulipa alafu akawa bado hajalipa deni lake, huyu ndio yule ambaye anakusudiwa hapa. Ama yule ambaye amefungua siku moja ndani ya Ramadhani alafu Ramadhani haijakwisha, faqadara Allahu an mat, Allah akakadiria akawa amekufa, huyo anadaiwa? Huyo hadaiwi. Tufahamuna ya masala jayida wadhubutuha na miyadhibiti. Kwa hiyo anayekusudiwa ni yule ambaye anayedaiwa ni yule ambaye Ramadhani imekwisha na udhuru ambao ulimfanya akafungua umeondoka, akapata fursa ya kulipa na akawa bado hajalipa, hiyo ndio atalipiwa, ndio ambaye anakusudiwa hapa. Ama yule ambaye amefungua Ramadhani haijakwisha au Ramadhani imekwisha, udhuru ambao ulimfanya afungue haujakwisha, huyu hakusudiwi hapa. Kwa hiyo anasema sama anhu waliyuhu, sama anhu waliyuhu, atafunga kwa ajili yake walii wake, muttafaqun alayhi. Na pia wali hapa maulama wamekhtalifiana nani wali. Je, wali kwa maana ya baba yake au wali kwa maana ya waliomrithi kwa asaba au wali kwa maana ya jamaa zake wa karibu? Na hii ya tatu ndio kauli sahihi, annahu kullu qaribin yaqrubu minhu wa kullu warithin, kila mtu wa karibu na yeye au kila mwenye kumrithi yeye ndio wali wake. Huyo ndio wali wake huyu. Na muradi wa al-Hafidh kuitaja hadithi dhahira pia, sababu yenye hadithi inatosha kwamba maelezo anna man mata wa alayhi sawmun yuqda anhu, atakayekufa na anadaiwa saum, anadaiwa saumu ya Ramadhani au saumu ya nadhiri, anabidi alipiwe. Sasa saumu ya Ramadhani ya wajib au nadhiri lazima alipiwe. Wa hadha alladhi rajahahu jam'un kalbayhaqi thumma almusannif fi Fath al-Bari. Na hii kauli ndio ametaja al-Baihaqi, ndio kauli sahihi, lakini pia musannif yeye mwenyewe katika kitabu chake cha Fath al-Bari ametaja kauli hii ndio kauli sahihi, na akawarudi Malikia. Malikia wao wasema hatujaona watu wa Madina wakifanyia kazi hadithi hii. Malikia, Alimamu Malik na ashabu na jamaa zake wasema hatukuwaona watu wa Madina waifanyia kazi hadithi hii. Kwa maana ya kufanya kazi jambo gani?
Ambaye atakufa, amekufa ana deni, atafungiwa na wali. Sasa kauli ya Malik na kuto kufanya kazi ya Madina si hoja. Hoja kwetu sisi ni nas hadithi. Tayeb, ila huna. Inshallah kipindi kijacho tutamalizia ndani ya siku mbili, sababu hizi hapa mbele hazihitaji maelezo mengi. Haya, kama kuna swali nasema hapa hajaeleweka, tafadhali. Kama hakuna basi.